Subscribe, like Radio 360.
E bwana, baada ya Simba kutangaza wachezaji kadhaa walikuwa wamepiga kimya kidogo, na hii walikuwa wanapisha mechi yao ya Champions League dhidi ya Esperance de Tunis, mechi ambayo ilimalizika kwa Simba kufungwa bao 1-0 pale Tunisia. Na sasa Simba Sports Club inarudi kwa spidi kubwa kabisa, na Simba inataka kuushangaza umma wa Kiafrika kutokana na aina ya usajili wanaotaka kuufanya. Ni usajili gani? Baki na sisi Radio 360. Kama bado hauja subscribe, bonyeza neno subscribe ili uweze kupata habari zetu kama hizi. E bwana, Simba Sports Club imetua nanga pale South Africa kwenye klabu ya Cape Town City, na hapa wanamtaka kijana kinda kabisa, kinda wa kutumainiwa, mchezaji ambaye anaonekana ni future nzuri sana kwa soka la pale Afrika ya Kusini. Huyu si mwingine bali ni Emile Witbooi. Emile Witbooi ni mchezaji ambaye anacheza kwenye klabu ya Ajax au zamani sasa hivi inaitwa Cape Town FC, na ni kinda kabisa ambaye alianza kuchezea toka timu za vijana, lakini ni mchezaji tegemeo wa timu za vijana za Bafana Bafana. Mchezaji huyu ambaye mwenye uwezo mkubwa sana anatazamwa au anatarajiwa kama miongoni mwa wachezaji bora kutoka pale Afrika ya Kusini. Kocha Steve Barker ameuambia uongozi wa Simba wajaribu kumsajili huyu mtoto, na inavyoonekana kutokana na ushawishi mkubwa wa Steve Barker, kijana huyu na management yake wanaona Simba ni sehemu salama ya kukuza kiwango chake na kumfanya mchezaji huyu afikie yale malengo makubwa. Emile Witbooi ni kijana ambaye unaweza ukasema ni kama vile ambavyo Allan Okello kipindi kile alikuwa anatoka Vipers na anaelekea kule nchini Morocco, lakini bahati mbaya Allan Okello alifeli, hakufikia yale matarajio. Lakini Emile Witbooi kwenye klabu ya Simba na ulezi wa Steve Barker, na ukikumbuka Steve Barker toka yupo Stellenbosch alikuwa ni kocha ambaye anakuza vijana, anawaendeleza, isipokuwa Stellenbosch ilikuwa inauza sana wachezaji, na hapo ndipo kazi ya Steve Barker ilikuwa inafia hapo, anatengeneza tu, lakini kabla hajawafaidi klabu inauza. Lakini Emile Witbooi kuja kwake Simba, kutokana na uwezo ambao anao, ataisaidia sana Simba, na kwa sababu Steve Barker anajua jinsi ya kuishi na wachezaji vijana, basi tunaamini usajili huu kama utakamilika utakuwa ni usajili bora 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 kwa hii miaka ya karibuni. Sasa klabu ya Simba bado inaendelea na mazungumzo na klabu ya Ajax Cape Town pamoja na mawakala wake, lakini bado mwafaka haujafikiwa, lakini Simba inajaribu kupushi na ikiwezekana impate mchezaji huyu, na Simba inatamani kumpata kwenye dirisha hili dogo, lakini kuna kaugumu kwa sababu italazimika kuondoa watu wengi, na kama itashindikana kwenye dirisha dogo, basi Simba watamsajili mchezaji huyu kwenye dirisha kubwa, lakini lengo ni kuhakikisha kijana huyu anatua Msimbazi. Je, Simba kuendelea kusajili wachezaji vijana ina maana sasa Simba inamaanisha biashara, Simba inamaanisha inataka kuiunda kikosi kipya. Jana tuliona dhidi ya Esperance wakipoteza bao 1-0, lakini timu ilionyesha mabadiliko kadhaa. Ni vile tu Shomari Kapombe kuna kosa alilifanya likasababisha goli. Bonyeza neno subscribe. Hii ni Radio 360.